Uniuzie mtoto wako wa pili akizaliwa, then I offer you a TX Prado.
Uko na nini? Uko na mimba ya mtoto?
Tena umepaka kuniuzia mtoto wangu mwingine? Surely.
Siwezi.
I need my baby back. I need my baby back.
Please, please.
Alikufa na umeandika hii message, nani umeandikia?
Huyu hata huyu mtu hata simjui.
Huyu atakuja kuongea ukweli.
Na mom, ni vitu gani ambazo mliweka kwa hii nyumba?
Kwani kuna vitu tumeweka?
Hata chana na hiyo kwanza. Tena hiyo.
Unajua ni vizuri kuuliza sababu nilisikia mkiambiana mambo ya Yesu anajua kwako. Mtamwambilia.
Nani mbili najua. Mbili najua. Anajua.
Mtumia pin.
Love, love, you show me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny.
Eastern TV, bringing you the best from the streets.
Kuja huku kwa Fei juu nimesikia kama amekasirika, so nikasema acha nikuje niangalie ni nini inaendelea. Juu aliniambia ameoleka na huyo bwana mimi simjui, hajai kuja kwangu, so nikasema nikuje nimuone nijue ni nini inaendelea.
So, karibu.
Asante.
Yes. Okay, hatujaonana na shiti nilikataa kuja kwenyu. Faith, ulikuwa umeniambia na hata tuliongea na mama. So mama sikuja kwa sababu niliambiwa, kuna siku niliambiwa uko ng'ambo na unakuja mwezi wa 8. So nikangoja mwezi wa 8. Faith akaniambia au kumeka kurudi Kenya. So hata leo ndo nashangaa.
Nilisema nikae juu wakati ulichukua msichana wangu huku kuja kwangu. So mi nikasema akwambie, nikamwambia akwambie mi nakaa ng'ambo. Juu wakati ulimchukua hugekaa, mumekaa miaka 4. So wakati ulimchukua hugekaa hiyo miaka yote.
Yes. I think kitu ilileta shida hapa ni communication, yani na pia kikwetu kwa kimila sana siongei na wakwe, siongei na mother in law, especially mother in law. Na nilijulia Faith kwa father in law yuko, so yeye ndo pengine tungeongea naye. So tuseme ile communication haikuenda vizuri, na mimi nimekaa nikijua uko ng'ambo. Yani ni sahi tu hata nimejua uko kwa round. Ningepatana nawe kwa barabara singekujua. Nikuulize mama, umewahi fika hii nyumba? Unajua mahali Faith anaishi? Kwa pengine umewahi fika?
Hapana. Sijawahi fika huku hata siku moja.
Na Faith pia umekuwa ukienda kumsalimia mama?
Ni mamangu.
Na imagine chai niambie just yani
Kwa nini simsalimie?
tuseme ulikuwa unajaribu yani like kufanya mama anichukie, unapeana picha mbaya juu hujai niambia unaenda hata kwenu.
Akuchukie.
Hujai hata niambia hata una yani okay. And it's unfortunate sasa umekuja ile siku tuko na yani ile siku hatuko sawa na Faith.
Juu ni nini inaendelea?
Faith, mwelezee mamako.
Mami, kangutavya munduume owe wakwatania maundu maingi.
Faith, naona si wote hatuelewi hiyo lugha. Mimi sasa nikianza kuongea na watu wangu lugha ya nyumbani utaelewa?
We munduume wakomaa nza mama ketha ndaamanya na nini kukunite simu ngakutavya aya komaa chao komaa nza atwikie mundu wa kuini mpaka na malaya ula wisi.
Sasa SAMARITAN. Sasa Faith, surely ndio nitafute translator like naona
Lazima niambie mamangu kila kitu.
Na siongee Kiswahili basi.
no, ufanyi vizuri Faith. Mimi nikipiga simu nyumbani nipigie mamangu, tunajaribu koroga Kiswahili na mamangu ndio huyu asikie nini tunaongea na mama. Najua wale wa mama wa hata wa kwetu za wajui hata Kiswahili. Lakini yeye all the time akiongea naye Anaongea tu. Yani like, ni nini unaficha?
Hakuna chenye naficha, lakini lazima niambie mamangu chenye umekuwa ukifanya.
Lakini mama kwa nimesikia anaongea Kiswahili vizuri. Hata anaweza kuwa anakushinda. Sasa nini unaongea?
Ni lazima niambie mamangu, unataka nifiche? Siwezi ficha.
Na si unaongea tusikie wote.
Mama, huyu mtu amekuwa akilalalala nje na umalaya, hakuna kitu ingine.
Siongee vitu kama hizo mbele ya mama.
Nje.
Wacha hizo mambo.
Na umalaya.
Hizi.
Kwanza kuna stori zingine za mambo na rapist mama.
Na bwana uliniambia ulipata bwana mzuri sana.
Sijai kukwambia.
Sasa huyu ndio.
Kwani kunaenda aje? Alirepu nani?
Ambia kwambie mama, yeye ni anajua.
Fei, wacha hiyo nini naongea?
Ambia mamangu kila kitu. Mwambie ako hapa. Umeniambia nipigie mamangu simu.
Mama hata badala hata kumtolea chai ile ulikataa akunywe, unapokea na maneno mengine mbaya hapa.
Umenichapa. Mama, hata nilikuwa nimefungiwa.
Au kuniacha huyu?
Mbingite mpaka kuya nyumba. Na aketa andu mpaka ma kamera.
Asi. Na hiyo kamera hivi ni si acha wede.
Mkuli.
Hizi kamera ni za nini ziko kwa nyumba?
Huyu anakuambia jamaa, huyu, acha unaona Fei, okay, ni msichana mzuri lakini of late ni kama ameanza kuharibika.
Si ndio nauliza.
Hao ni majamaa, hao watu ni huyu anaitwa Samaritan, eh? Yule anaitwa Jesse. Ni watu tunafanyanga, kuna kazi tunafanyanga na wao. Yaani tunasaidiana.
Mambo ya familia unaita mpaka kila mtu.
Mama, unajua kazi yangu, alikwambia ni hapana.
Ama ni mimi umewaiti waita wanichukue nini kamera ama ni nini?
Wewe unajua nafanya, mimi ni polisi, si ndio? Na hao ndio watu wanatusaidianga kwa field, kwa kazi mingi. Kwa investigation.
Investigation.
Unajua kesi kama hii, msichana wako sasa mahali imefika. Nile anaweza taitana kusema nimeitia watu, tumemrob, tumefanyia nini?
Hamkuwa mmenifungia kwa nyumba?
Unaona? Unasikia vitu anasema mtu anafungia aje kwake.
Walikuwa wamenifungia mama.
Wanataka kukuua.
Na wakachukua simu yangu. Wakiwa na huyu rafiki yake.
Simu anachukua ya nini? Si kila mtu ako na simu yake.
Mpaka huyu rafiki yake. Na hizi kamera zenye unaziona huko zilikuwa
Mama, naomba uelewe. Usisikie side moja ya story. Na ukitaka huyu msichana wako asaidike, usiwahi side na mtoto. Mjudge vizuri, you are the mother, si ndio? Mjudge.
Saa zenye unanichapa. Mama, huwezi sikia mtu akinichapa.
Ukiona huyu vile ako hivi ni mtu anachapwa huyu. Ukiona
Hawezi nidanganya sana.
Kwanza huyu
hata kama anakutembeleanga nyumbani without my knowledge, pengine hii kazi yangu naweza enda siku mbili sifike. Na siku niliongea na huyu na akakubali kuja kwangu kama bibi, alielewa ile kazi nafanya. So kufika hapo anaanza kusema oh, eti simjali. Yaani 4 years tumekaa naye. Mimi ndio nimekuwa nikimsukuma tukuje kwenyu. Sasa ni hata ni kama hataki nikuje kwenyu.
Unajua kikwetu ukichukua msichana wa mwenyewe hakuna kukaa, hata hakuna kumaliza mwezi. Ukimchukua unakuja unasema ni wewe uko na yeye. So wewe umekaa miaka 4. Miaka 4
Nimekuelezea si kupenda kwangu, eh? Na hakuna kitu ilinishinda. Sasa communication ndio ilipotea, eh? Mimi unajua sasa lazima ningeongea na huyu and then anakuwa.
Ilipotea aje?
So sijui ni nini amekuwa akikwambia yenye si hivyo.
Kama nikupenda, nikunipenda venye unasema unanipenda, hata hujui hadi barabara ya kwetu.
Siwezi jua. Sasa ameongelea mambo ya uko ng'ambo, uko nini, hata mimi nimechanganyikiwa.
Si ndio nakwambia wakati ulimchukua ukamaliza mwaka mzima, ndio ni mimi nilimwambia aseme mimi niko ng'ambo. Juu umekaa na mtoto wangu sana.
So unaona sasa
So mimi nikamwambia akwambie mimi naishi ng'ambo. So ni mimi nilimpea hiyo ruhusa.
Sasa unaona Libya Rusa ndio imeharibu maneno sasa.
Imeharibu na wewe umekuwa rapist.
Si ni mambo gani unaongea mbele ya mama?
Ni lazima niambie mamangu.
So mama ulimwambia that uko ng'ambo ndio nini ifanyike?
Vile kwa sababu amekaa na mtoto wangu na hakukuja.
And like alikipa alisema tu ache ikae.
Angekuja hata watu wanakujaga, anatuma mtu mwingine, si lazima ajilete. Anatafuta mtu mwingine, anamtuma kwangu ili nijue ako na mtoto wangu.
Obvious
Sasa yeye tunaongeaga naye na WhatsApp na simjui. Hata saa hii ndio nimemuona.
iko hivi. Unajua huyu hata anajua kwetu. Kuna Desemba fulani tumeenda naye.
Na wewe hujui kwetu.
Yeah? Na nilipeleka kwetu na watu wa kwetu waliongea nao na huyu alipendwa nyumbani. Sasa aliniambia, juu nilimuuliza watu wa ukoo kama mama yuko. Hii maneno hata ni saa zingine ni wazee wanamaliza kikwetu. Wazee wenyu na wetu wanasema. Lakini akaniambia kama mama yuko hakuna mahali tunaenda, hakuna home kama mama yuko. So hiyo kitu lakini inaonekana tu kumekuwa na mpango fulani.
Mpango ya nini? Kwanza ni wewe uko na makosa wewe.
Kama tu amekuwa tu akishikilia hii, ni kama tu alikuwa anakishikilia hapa, ako tu kwa safari zake.
Safari.
Juu of late amebadilika, na nakwambia hivyo.
Nimebadilika juu mam, huyu umalaya kitu ya kwanza.
So ni sasa
Iko kwa klasi ya juu. Siogopi nikiambia mamangu.
unasikia ile lugha anatumia sasa. Huyu ni Fei ulikuwa unamjua.
Juu umalaya,
Sasa anatumia lugha nyingine sijui ametoa wapi.
Ni yeye tu, huyu ni mtoto wangu Fei.
rapist,
Huyu ndiye mtoto wangu.
hiyo yote. Mam, hata kama we ni wewe, mtu anafanya hiyo mambo yenye anafanya, utafurahia?
Siwezi furahia.
Mama, Nikuulize tu swali moja.
Na kunichapa.
Unafurahia ukimwona msichana wako ndoa yake ikisambaratika ama ikiendelea vizuri?
Siwezi furahia. Mi nataka muishi pamoja. So siwezi furahia mkifurugana hivyo.
Then simuadvise huyu, mwambie akuwe tu, yani abehave like, yani akuwe mwanamke. Alitoka tu hapa bila tu, without any reason. Yani aliondoka tu, alisikia tu, unajua si tunakuwekelewa makesi. Si hata tunawekelewa, unashika mtu wa pangi alafu unawekelewa hiyo pangi ni yako. Sasa badala huyu kusimama na mimi, kulikuwa na kesi fulani ilienda hivi ilienda. Napambana na hiyo kesi bado. Sasa huyu analetea mambo ingine.
Si kukuletea, ni kitu yenye iko.
Na hiyo Joyce unasema, unajua ni rafiki wako. Huyo Joyce anasema sasa huyu amekuwa akiishi na huyo Joyce. Kabisa. Hata nilimjulia huyo Joyce. Huyu aliniambia amekuja huko America.
Na ukafanya nini? Ulimjua through mimi na ukafanya nini?
Sijui ng'ambo anasema hii ng'ambo iko wapi, mnasema America namna hiyo.
Ulifanya nini na yeye?
Huyo Joyce anaishi naye.
Sasa huyo Joyce anaishi wapi?
Na huyo Joyce ndiye aliniletea, nilimsaidia apate mtoto wake na hiyo kesi akanirudia kesi fulani hapo.
Na huyo Joyce anaishi wapi sasa?
Joyce anaishi tu, anaishi na huyu.
Walikuwa wanaishi na yeye.
Hawaishi mbali. Hawaishi mbali.
Ng'ambo ile ingine.
So naweza muona? Si uniitie yeye.
Na huyo Joyce. Sasa Joyce na hii ni kesi yetu. Sasa Joyce anaingilia wapi na hii ni?
Unaona hataki akuje. Na atoke.
Cheti sitaki akuje. Kuna mambo ingine, eh?
Juu kuna venye mlifanya.
Mam, nikuulize, niko na swali kwa mam, eh? Sijui kama naingilia mambo yenu ofisa na mke wako, but niko na swali tu ningependa kuuliza. Kuuliza tu na si kwa ubaya. Sababu ya wewe kukuja ilikuwa gani?
Nimeitwa na Fei. Anasema alikuwa anachapwa na bwanake. So nikasema wacha nione shida iko wapi. Nikakuja.
So ni kama umekuja kumchukua ama
Mbeleni swali ofisa, punguza tafadhali, punguza tu hasira kidogo tuongee. Mbeleni ashai kupigia simu akakwambia that wamekosana na mume wake na ukakuja?
Hapana, hapana. Hajai nipigia akaniambia ama amechapwa ama amefanyiwa vibaya.
Lakini leo ulipigiwa ukasema ukuje. Niko na maswali mingi sana kwenu.
Sasa juu hii ni mambo ya ndio aseme nimeleta watu wako wanakuja kumuoji mamake maswali ingine.
Wacha niulize tu hiyo swali ofisa.
Naona maswali ingine ndio tunaachana tu. Nao.
Nikuuliza tu ndio aache kuona ni kama tunaingilia mtoto wake. Mimi ni rafiki ofisa. Na tumekuwa tukifanya uchunguzi kubwa sana and that's why unaona ile kamera imewekwa pale.
Hii ni mambo gani niulize mama hiyo?
Na mam, kusema tu kweli, ofisa ako na kesi kubwa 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 yenye iko mbele yake. Na hiyo kesi mtu ambaye amemsingizia ni MCA wa hii area. Ningependa tu kujua tu kwa heshima tu, msichana wako ashaibeba mimba?
Hapana.
Naona hata hujakuwa ukimwambia mama.
Ashaibeba mimba? Faith, ushaibeba mimba?
Ile mwaka wa kwanza akikuja kwangu nikueleze leo. Unajua mambo kama hiyo ni unafaa kuwa unaongea na mama. Huyu the reason kwanza alikubali kuwa bibi wangu. Alikuwa na mimba ya mwezi mmoja. So kuja kwangu tukakaa miezi ingine mbili. Hiyo imekuwa hiyo mimba sasa hiyo ilikuwa na 3 months. Huyo nilikuwa kazini huyo akanipigia simu. Tayari ako wapi hospitali? Niambia sijui alislide alifanya nini. Sio hiyo mimba hiyo akamiskari. Na sasa nikajua amekwambia. Juu nimwambia mwambie watu wa kwenyu. Akasema juu hata mimi nilisema huko kwetu. Yeah. So nashangaza kujua sasa eti hujai jua kuna siku alimiskari. Simu yake iko hapa. Hiyo nakwambia nilimfungia jana, yes. Sikumfungia kwa ubaya. Huyu nilimuokota huko akiwa na huyo Joyce mahali anaishi. So juu amekuwa akipotea. Jana nikatembea tembea naye kujaribu kuandikisha kesi fulani haikwenda through. So ningemwachilia sasa apatikane amejinyonga mahali ingesemekana ni nani. Hata kama ni mimi, si ni mimi, si ndio?
Ni wewe.
So nataka uniambie nilifanya vibaya, nilimleta hadi hapa na nikamfungia kwa room. Na nikamnyang'anya simu. So anaona kama hiyo ndio makosa nilifanya. Sasa hii kuna na deal na kesi niliwekelewa. Hiyo pia yake.
Ungeenda hata sijui hata kama unalewa siku hizi, unakaa kama umekunywa. Angeenda akunywe pombe ile inafanyika inafanyika, usikie ni mimi nilipanga hiyo maneno. Haingekuwa nzuri. So simu yake iko hapa. Kuna tulifanya wandu wandu, kafungua simu tukaangalia. Na kuna ile conversation mnaongea sana naye. Huyo ma voice messages, huyo ma text. Huyu MC ulisikia Samaritan akiongelelea. Anaongea mambo ya infants. Infants sijui mama kama unaelewa. Infants ni wale watoto hawajazaliwa.
Kuna kitu kama hiyo.
Na wanaongelelea mambo mengine inakaa tu ya kiuchawi. So
Naona alikimbia kukuita venye alisikia that amejulikana vitu zenye amekuwa akifanya. Kama amekuwa na mimba na hajai kuambia.
ameleta shida kwa nyumba, alikuwa afunje hizi vitu. Alitupia simu hivi. And then vile nilimwambia kuna messages hapa, ametuletea shida. Nikamrudisha tena huko nikamfungia.
Ukanichapa, si kunirudisha.
Mama, unajua mtu amechapwa. Mtu amechapwa angekuwa anaongea sahi. Unajua kuna ile discipline na kuna ile mtu kumchapa kumuumiza. Hata mtoto akikosea kidogo unamwekelea kidogo.
Lakini unajua vita sio mzuri.
Hakuna, unajua nyumba iko na vita ingejulikana.
Amenichapa.
Ungepata hizi vitu zote hata hii kamera ingekuwa tumefunja.
Kweli.
Ukuchakuwa na vita huku. Ni ile kupatia discipline kidogo. Sasa huyo Joyce umemuuliza, mama amesema nataka kumuona huyo Joyce.
Nataka kumuona huyo Joyce.
Naweza muitia kuja.
Muite akuje.
Naweza muitia Joyce akuje. Niko na namba yake. Na si eti juu ya nini?
Kose aje namba yake.
Hizi simu yangu tuko na namba mingi sana. Sasa na sasa tunamuita Joyce anasaidia nini kwa hii? Hapa tuko na issue.
Mamangu anataka kumuona. Aone mwenye ameharibu.
Tulienda kwa polisi. Nikijaribu kutafuta usaidizi, tukaambiwa hii ni kesi ya kutatua nyumbani. Sasa unaona sasa hii wewe ukiwa hapa tuliambiwa mtafute wazee mtatue. So sijui kama tasaidia kutatua ama
Basi si umuite.
nia yako ni gani kwanza ungependa uone akiendelea kukaa na mimi ama juu yeye amesema anaondoka.
Unajua mimi sijakuja kuharibu ndoa ya wenyewe. Mi nataka mkae pamoja. So niitie huyo msichana.
But kama yeye hasikii kukaa tena alazimishwi. Juu akitoka aliniambia usinitafute hata nikutafute. Na yenyewe sikumtafuta, ni vile tu anakanyaga laini yangu, anafanya mambo mengine na niletea shida.
Wacha tuite huyo Joyce tusikie vile anasema.
Wewe unaamini kitu yenye uliambiwa kuhusu Joyce na msichana wako?
Choice.
Naweza amini, unajua mimi naweza amini.
Mama na msichana wakosa aje kuside naye.
So wewe una side na chenye alikuambia kuhusu Joyce?
Mimi hata sisaidi na yeye, but wacha tusikie huyo msichana vile atasema.
Sasa mama amekuja huku sasa ni kama amekuja tu kunihukumu. Yaani kuna kitu nina solve.
Wewe pigie huyo Joyce simu venye unasema mamangu anataka kumuona.
Na finally tunamaliza aje like sasa juu huyu atakuja kuongea ukweli.
Na mom, ni vitu gani ambazo mliweka kwa hii nyumba?
Kwani kuna vitu tumeweka?
Hata chana na hiyo kwanza. Tena hiyo.
Unajua ni vizuri kuuliza sababu nilisikia mkiambiana mambo ya Joyce anajua kwako.
Anajua hii mbili najua, hii mbili najua, anajua.
Mtamwambilia. Mtumia pin.
Haishiki. Ah, haya, alikuwa ameshika akakata.
Nimekata.
Acha nipigie. Shadi uko na hii namba yake kwanza mna
Wewe mpigie simu.
Mama kwanza najua umeenda Mombasa. Ametoka kwa nyumba akiniambia ameenda ng'ambo. Ndio nimejua ameenda Mombasa. Na ile mambo alienda kufanya. Hello? Joyce, habari yako?
Nzuri sana.
Uko nyumbani?
Niko nyumbani.
Okay. Si hata nyumbani, si ni mahali tu mlikuwa mnaishi na huyu bibi wangu Faith. Sasa nataka ni Nilikuwa nataka kuja. Tulikuwa na kuna kitu tunataka tu kuje tu tufananue tuelewe.
Tukuje tuongee tuelewe nini hiyo?
Sasa tumeanza kuuliza maswali.
Hapana, nikuulize tu juu.
Okay. In short, so unajua ile mambo Faith ananiwekelea. So nilikuwa kuna we have a visitor na angependa kutusaidia kutatua hiyo maneno.
Okay.
Nataka tuchukue pikipiki. Nasema nakupinia location ndio and then uchukue boda.
Okay, ni sawa.
Ukimwonyesha atajua, anajua hii area.
Okay, hakuna shida.
Ah, sawa.
Sawa, nitumie location.
Acha nikutumie location ukuje mbio mbio.
Sawa sawa.
Ah, asante. Najua kuja. You umeniekelea utakuja aseme once and for all.
Na kuwekelea umewekelea wewe.
Sasa unaniona aje sasa? Sasa unaniona nakaa hivi na huko unaona hivyo before. Unaona huyu ni kudanganywa na huyu MC nilikuwa nakwambia. Ametembezwa, ameenda, si umwambie mamako. Si umwambie. Eh?
MC ni rafiki tu. Hakuna kitu ingine.
Mimi aliniambia amepata bwana, bwana mzuri sana. Sasa hata na shida ni nini inaendelea.
Sasa mimi sijui kama mimi ni mzuri ama mimi ni mbaya. Ni yeye anajua. Lakini zaidi ndio nimekuwa mbaya. Hiyo miaka 4 hakuwa anaona mimi ni mbaya.
Ulibadilika. Ukinioa huko venye saizi huko.
Love, love, you've shown me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you've shown me, cannot deny.
Eastern TV, bringing you the best from the streets.